Naomba nikuhakikishie Mbeya ni salama sana. Na mimi jana saa 8 usiku nilikuwa nazunguka kuangalia mazingira ya mji wangu wa Mbeya. Nimeamka asubuhi naangalia vitabu vyangu kuangalia mazingira ya Mbeya. Hakuna mahali ambako ni threat, hakuna mahali ambako kuna uhalifu mkubwa ambao mtu hawezi kutembea. Nimepita na hii njia jana, nimefika Uyole, ilikuwa saa 7 usiku. Sana sana kwa askari nilioweka kwenye ile point, nilichokiona watu wanakunywa pombe wanaendesha magari wakiwa walevi. Na ndio chanzo cha ajali zinazokuja kwenye huu mji. Jana nimepishana na gari moja kabisa, mimi mwenyewe binafsi. Mtu anataka kuja kunifuata kunigonga, lakini yule mtu katika kumkamata mlevi, mlevi wa kupindukia. Kwa hiyo ninachowasihi tu, waache watu kulewa pombe alafu wanaendesha vyombo vya moto. Kwa sababu ndio mnasema Mbeya ajali zimezidi, zimezidi, zimezidi. Sio kwamba zimezidi, sio wenyewe ndio tunasababisha. Unakunywa pombe, unaingia barabarani, unaendesha gari. Kwa hiyo jana nimekuta gari ndogo inatoka maeneo ya Uyole na kwenda Tukuyu, anaendesha barabara, anaingia kulia kwa barabara, anarudi kushoto kwa barabara. Huo ndio uhalifu naouona mkubwa wa ajali hizo. Lakini kwenye swala la kwamba usalama njiani ni wapi kuna usalama, ni wapi kwenye tatizo, nataka nikuhakikishie Mbeya iko salama sana, na tunaendelea na tumeweka mkakati mzuri tu wa kuhakikisha kila mara wakuu wa polisi wa wilaya wanaongea na wale viongozi, na we mwenyewe utakuwa shahidi, uliona pale Uyole pembeni nilikuwa na kikao cha kata 6 hivi majuzi nikiwa na OCD na wale machifu na wale madiwani na viongozi. Tukikaa vile, huu wizi mdogo mdogo wa kuchomoa chomoa ni hawa watu wachache ambao hawataki kufanya kazi, wanataka na wao kuishi. Kwa hiyo matokeo yake wanaenda kuiba. Ardhi ya Mbeya nimeiona ina rutuba kuliko mikoa yote mingine Tanzania. Nikitoka Morogoro nilikokaa nikiangalia Mbeya naona rutuba ya Mbeya inazidi hata ile ya Morogoro. Ardhi kidogo ukiweka cabbage inakubali, ukiweka mchicha inakubali. Wewe jiondokee na gari hapa unaelekea Tukuyu, ufike hapo katikati, cabbage zilizoko hizo ni kiasi cha kutisha. Mheshimiwa Rais anavyosema anataka serikali ya uchumi wa viwanda. Viwanda haina maana lazima uone kiwanda cha simenti. Hata hiki cha kutengeneza haya mazao haya makabeji kwa wingi ukapakia, ukapeleka kwenye market ambayo soko la Dar es Salaam linahitaji sana na nchi nyingine huko. Hicho ni kiwanda tayari. Hapo hapo Tukuyu mbeleni hapo kuna mashamba makubwa sana unaona ya viazi. Hivi viazi vya duara vya chips na kila kitu. Ndio naona soko kubwa hilo. Hicho ndio kiwanda kinachotakiwa, na wewe mwenyewe utakuwa shahidi wakati ujuzi wa ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Watu waliandaa mkataba kwa ajili ya kulima viazi vya duara hapo hapo Tukuyu. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, watu wafanye kazi kama anavyosema Mheshimiwa Rais, watu wafanye kazi. Hakuna uhalifu Mbeya, naomba nikuhakikishie. Na kama kuna mtu mwenye hiyo namba yangu 0715009931, niambie tuweze kufuatilia uhalifu huo uko sehemu gani, watu gani wanafanya uhalifu, tuwakamate.
Asante.